Ipo stori ya daktari mmoja ambaye alimgeuza mwamba jinsia na maumbile kwa ujumla, alafu akamuoa. Chanzo chake kilikuwa ni nini? Basi karibu kusikiliza simulizi ya mzigo huu kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Mimi naitwa DULLEKID, in case unataka hii movie bonyeza linki kwenye bio yangu hapo. Kutokana na makosa ambayo ameyafanya Vincent, daktari bingwa wa kufanya plastic surgery ambaye anafahamika kama Robert anaamua kulipiza kisasi. Anamkamata mwamba kisha anambadilisha jinsia. Vincent anapoamka anajikuta amepoteza jinsia yake ya kiume, kitu ambacho kinamkosesha amani mwamba. Daktari huyu anaendelea kumfanyia operation mwamba huyu mpaka sura yake inabadilika na kuwa ya kike. Kutokana na ngozi mpya ya mwamba kuwa laini sana, basi daktari huyu anampatia suti maalum ya ngozi ambayo itamsaidia kukaza ngozi yake kuanzia kwenye kichwa hadi kwenye vidole. Okay, sawa. Akiwa anavaa hii suti anamwomba daktari amsaidie kufunga zipu. Dokta akiwa anafunga zipu, jamaa anamshambulia kisha anakimbia, ila bad luck anakuta mlango wa nje umefungwa. Sasa mwamba huyu anaona kulikoni kuendelea kuishi maisha haya, ni bora tu ajiue. Anataka kujua, lakini daktari anamuwai, anamtibu na mwamba anarudi kwenye hali ya kawaida. Wiki chache mbeleni, mwamba anatolewa maski ambayo ipo usoni mwake na anakuwa amefanana sura na umbo very exactly na marehemu mke wa daktari huyu. Daktari anampa jina jipya mwamba, anamuita Lucy. Daktari anaendelea kumfungia mwamba katika chumba maalum na anakuwa akimtaka avae nguo za kike, lakini mzee baba anazichana chana. Daktari huyu haishi hapo, anampatia makeup pia. TV yake inakuwa na channel chache, hivyo inamfanya mwamba kuwa very bored. Kwa hiyo anaamua kufanya yoga ili kuondoa stress. Okay, sawa. Daktari huyu anamwajiri mfanyakazi very professional kwa ajili ya kumwangalia Lucy. Miaka 6 inapita, maisha ya Lucy yanaendelea na sasa kaanza kuvaa nguo za kike. Siku moja dokta akiwa anarudi kutoka kazini anamkuta Lucy akiwa amejaribu kujiua kwa kutumia kitabu. Basi dokta huyu anamuwahi tena na anamtibu, alafu mwamba anarudi kwenye hali ya kawaida. Kisha dokta huyu haishi hapo, anamfanyia operation ya kumpatia ngozi ngumu ambayo hata akichomwa na moto hawezi kuungua na hata aking'atwa na mbu hawezi kuumia wala kupata malaria. Sasa mzigo unaturudisha hadi miaka kadhaa nyuma ambapo ilitokea ajali ya gari kuwaka moto. Mke wa dokta huyu aliungua moto na kutokana na ngozi yake kuharibika sana, basi bidada huyu alijiua mbele ya mtoto wake. Mtoto huyu alipata matatizo ya akili kutokana na tukio hili ambalo ameliona. Hivyo mzee baba akaanza kumchukua mtoto wake na kumpeleka hadi kwenye mikusanyiko ya watu ili kuondoa zile stress. Siku moja dokta huyu na mtoto wake walienda kwenye sherehe. Huku kuna mwamba ambaye ndiye Vincent anamkubali sana bidada huyu ambaye ni mtoto wa daktari. Sasa katika hali ambayo sio ya kawaida, bidada huyu anapoteza fahamu na mzee anapokuja anamuona Vincent akiwa anaondoka na pikipiki. Hivyo mzee baba akajua kwamba mwamba ndio ametekeleza tukio hili. Basi kutokana na bidada huyu stress zake kuendelea kuongezeka, mwishoni kabisa akajiua. Hivyo kitendo hiki kinamfanya dokta amtafute mwamba Vincent, anamkamata na kumfunga, alafu anakuwa akimpatia mateso. Wazazi wa Vincent wanaripoti polisi kwamba mtoto wao amepotea. Polisi wanasema kwamba wamekuta pikipiki yake katika milima, hivyo wanadhani kwamba huenda mchizi atakuwa amefariki. Okay, tuendelee sasa. Siku moja mtoto wa mfanyakazi huyu alikuja nyumbani kwa dokta kwa ajili ya kujificha, kwani alikuwa ametoka kufanya tukio la uhalifu. Sasa anamwona Lucy kwenye CCTV kamera, hivyo anamfunga mama yake, alafu anaenda pale alipo Lucy. Kwa bahati nzuri dokta anarudi, anamuua mtoto wa mfanyakazi huyu, alafu anamchoma moto. Kutokana na tukio hili ambalo limetokea, dokta huyu anaamua kumwachia huru Lucy, na wawili hawa pia wameanza kutengeneza mahusiano. Siku moja rafiki yake na dokta alikuja kwa daktari huyu kutaka kununua vila ya mwamba huyu ili aweke kliniki, lakini dokta akakataa. Baada ya dokta kukataa, basi akamtishia kwamba ataripoti kwa polisi kwa kile ambacho amemfanyia Vincent. Tena akatoa na gazeti ambalo inaonyesha picha ya Vincent. Wakiwa bado wanazungumza, basi Lucy anaingia na kwa bahati mbaya anaona picha yake, hivyo anapata hasira. Na mwishoni kabisa Lucy anamua Robert kumpiga risasi, alafu anampiga risasi na yule mfanyakazi pia, alafu anafunga safari kwenda hadi kwenye duka la nguo la mama yake, huku mama yake anashindwa kumtambua. Vincent anamhadithia story nzima mama yake. Hili ni bonge moja la picha wanangu, kaa chini liangalia, alafu utanishukuru baadaye. Na kama unataka hii movie basi piga simu namba ambazo unaziona hapo. Asante kwamba umenisikiliza kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Nikukumbushe tu, in case kama bado hujasubscribe basi subscribe, alafu bonyeza alama ya kengele ili wa kwanza kabisa kupata simulizi za movie zote ambazo nitakuwa nazipandisha kupitia hapa hapa. Asante, mimi naitwa DULLEKID.